Fahamu kwamba siku ya leo tunaitumia kwa kweli kuonyesha taswira ya taasisi yetu na taasisi yetu na fani yetu ya maendeleo ya jamii. Mimi nafikiri sisi sote tulio hapa tunafahamu umuhimu sio wa taasisi tu, lakini vile vile umuhimu wa wahitimu kwenye hii fani ya ustawi wa jamii, lakini na vile vile kwenye taasisi yetu ya Tengeru. Hiyo mimi kwa kweli neno langu kwa wahitimu ni kuwaambia, ninaomba mnapoondoka hapa taasisi muendelee mkijitafakari na kujiuliza baada ya hapa kuna nini? Na baada ya hapa nyinyi kama vioo vya taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru mngependa kuwa na wajibu gani? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujaribu kutambua kwamba nyinyi bado ni vijana. Na kama mnavyojua Tanzania sasa hivi idadi ya vijana imekuwa kubwa mno. Na imekuwa kubwa kiasi ambacho inazidi sisi wazee. Lakini ni baraka, na ni baraka kwa sababu vijana kwa kweli ndio wanaochagiza maendeleo. Mnachagiza maendeleo kwa ubunifu, nyinyi ni watafiti sana, mnatafuta elimu mpya, mnatafiti vitu vingi sana vya kuwezesha mambo yakafanikiwa. Hivyo tunawategemea sana nyinyi katika kuchagiza, kutoa ubunifu wa fursa za ajira hapo baadaye. Sasa kwa wahitimu wetu ni kujaribu kuambia kwamba isiwe kwamba mnaondoka mwaka huu basi mnaenda, hapana. Nyinyi bado mna wajibu kwa taasisi tulioleana hapa pamoja. Na ombi langu moja kubwa ni kujaribu kusema hii taasisi ya maendeleo ya Tengeru kwa kweli kwa miaka michache ambayo mimi nimekaa hapa imevuka viwango vya maendeleo na sasa hivi imekuwa ni kielelezo cha maendeleo ya jamii. Sasa wahitimu wafanye nini? Wahitimu ninachowaomba ni mambo kadhaa. Kitu cha kwanza ni kujaribu mnapokwenda kujua kwamba tuna wajibu wa kuchangia kuendelea kwa taasisi ya Tengeru. Mna wajibu wa kuchangia uimarishaji wa taaluma. Mnacho wadogo zenu hapa. Lakini ili muweze kuendeleza taasisi ya Tengeru, nyinyi ndio mtakuwa vielelezo kutuambia ni kitu gani ambacho tukiboreshe kiweze kuendeleza taasisi yetu.
Kubwa la msingi kwa wahitimu ni kwamba tunawezaje kutumia maendeleo ya sayansi na teknolojia katika kujitengenezea ajira, lakini tunawezaje kutumia maendeleo haya ya sayansi na teknolojia katika kujitengenezea ajira kwenye maeneo ambayo na sisi tumesomea. Mathalan, msingi mkubwa wa taaluma yetu ya maendeleo ya jamii, jana wataalamu walituelekeza, ni ushirikishaji. Lakini tunafahamu sasa hivi kwamba ukitaka kushirikisha watu sio lazima ukutane nao. Zamani ilikuwa ili uweze kufikisha ujumbe ni lazima uwafikie watu physically, lazima uweze kufika sehemu na ukutane nao. Lakini sasa hivi kwenye makundi tu ya WhatsApp ya darasa, tangazo la kongamano linaweza likawekwa pale na kila mtu kwa kutumia simu yake ya mkononi akaona. Ukawekwa ujumbe kwenye Facebook au Instagram na kila mtu akaweza kuona. Kwa hii inatufanya na kutufikirisha kidogo. Je, principles zile ambazo zinasimamia ushirikishaji, ile dhana ya ushirikishaji tunaitafsiri vipi katika maendeleo haya ya sayansi na teknolojia miaka 60 baada ya uhuru?
Kweli inahitaji wajasiri, inahitaji watu walio tayari kufanya mambo yaweze kutokea. Sasa with digital advancement tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana na tukafanikiwa, lakini labda swali la kujiuliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.